Jioni ya leo. Yes. Napogusa wengine Baba, usinipite.
Yes, Lord. Napogusa wengine, nitembelee Baba leo. Oh.
Unapogusa,
Oh. Usitupite Bwana Yesu.
unapogusa wengine,
Tuguse Baba, tuguse Baba. Usipite kila mmoja aliyoko mahali hapa Baba, usipite Bwana, usipite ukatuacha Bwana. Unapopita katika ziara yako Bwana, jioni ya leo ikumbuke hema hii Baba, ikumbuke hema hii Baba. Gusa kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, kumbuka nyumba zetu Bwana, kumbuka watoto wetu Bwana, kumbuka ndugu zetu Bwana, kumbuka wazazi wetu, kumbuka Baba. Oh, usitupite. Usitupite Baba. Oh. Hey, usitupite Baba. Robo robo sikara Baba. Ribo shekera Baba. Robo sikara bashantara Baba. Sikara Baba. Oh, usitupite Baba. Yes. Unapopita Baba katika safari yako Bwana, ukitafuta wenye haki Baba, usitupite. Usitupite Baba. Usitupite Baba. Gusa nafsi ya kila mmoja, kutana na kila mmoja, kutana na maisha ya kila mmoja. Usitupite Baba, usitupite Baba. Tuguse, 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 tuguse Baba, tuguse Baba, tuguse Baba, tuguse Baba. Gusa kila mmoja katika madhaifu yetu, gusa katika maovu maisha yetu, gusa katika maovu yetu, gusa, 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 gusa. Oh, hallelujah.
Unapogusa
Oh.
usinipite, usinipite,
Usinipite.
usinipite, usinipite, usinipite Baba, usinipite, usinipite Yesu, usinipite, usinipite Yesu, usinipite, usinipite Yesu, usinipite.
Hey. Hey. Oh Yesu, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hey. Ah.
Haleluya! Paza sauti yako, mwambie Jehova sikupite jioni ya leo.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Mwambie Jehova sikupite jioni ya leo. Mwambie Jehova kuguse jioni ya leo.
Usinipite Baba. Jioni ya leo Bwana, iguse nafsi yangu, iguse,
Anapokwenda kusema na sisi kwenye neno lake Bwana, akatuguse jioni ya leo. Mwambie Jehova kuguse jioni ya leo. Baba, naomba niguse jioni ya leo.
gusa nafsi yangu, korabashekera Baba, gusa hisia zangu,
Nimeajiachilia mbele zako Jehova, nimeachilia moyo wangu kwako Bwana, nimekuja mbele zako Bwana, nanyenyekea kwako Bwana, nimesarenda kwako jioni ya leo.
gusa moyo huu Bwana, gusa nafsi yangu Bwana, gusa, gusa Bwana, akili yangu iguse, gusa ufahamu wangu unaposhindwa.
Naomba ukaseme na mimi Bwana, ukaniguse Bwana kwa unapokwenda kugusa wengine duniani popote pale.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni jioni njema, Mungu ametupa nafasi ya kukaa tena maguuni pake. Leo ni siku ya darasa, tunajifunza. Tuna somo ambalo tunaloendelea nalo, tumelianza huko nyuma na leo tunaendelea. Tumepita vipengele vingi na leo tuko katika kipengele cha tunatafuta dawa ya moyo. Tuko kwenye kipengele hicho. Tunajifunza kuhusu majeraha yatokanayo na dhambi ambayo yametupeleka. Tutafanya tu summary kwa yale yaliyopita ili mtu aliyoko leo ambaye hajajua tunajifunza nini aweze kwenda na sisi. Tumekuwa tukijifunza mambo ambayo yamekuwa tunakuwa nao kwenye maisha yetu bila sisi kutambua kwamba yanakuwa ni machukizo mbele za Mungu tunapokuwa tumeokoka, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tumejihesabia haki katika wokovu tulio nao, Na tukafika mahali katika mwendo wetu tukaanza kujisahau, na katika kujisahau kwetu tukaanza kurudi nyuma polepole bila sisi wenyewe kujitambua, na katika kurudi nyuma tukaanza kujihusisha na mambo yasiyompendeza Mungu, lakini bila kutambua kwamba tayari tumeshakamatwa na shetani, na shetani akatuwekea alama kwenye mwili wetu wa wokovu, na katika alama hizo zinatambulika mbele za Mungu kama madoa na mawaa. Maana Biblia inasema kwamba Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na doa wala waa, ambacho kitu hichi nadhani kanisa halielewi, kwa maana kwamba halielewi wa mawaa maana yake nini na doa ama madoa maana yake ni kitu gani. Kwa hiyo somo hili tulikuwa tunajifunza kwamba hali tulizonazo ambazo ni za kuzoelea wokovu zinatufanya tunaishi tukiwa wenye dhambi bila sisi kujitambua kwamba ni wenye dhambi, lakini mbele za Mungu tunatambulika kama wenye dhambi. Lakini huku tukiendelea kujitambulisha kwamba tuko salama na tuko tumeokoka, lakini machoni kwa Mungu tunaonekana kama waasi. Kwa nini? Kwa sababu anapotazama mavazi yetu ya wokovu anayaona yana madoadoa. Sasa yeye kama amesema anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na madoa, alafu la kwako ama la kwangu lina madoa, lina mawaa, basi kuna hatari ya kubaki. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia hayo, tukaangalia hayo madoa ni gani, ni nini, tumepita sana hapo, tukaangalia vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviona vya kawaida tunaishi kwayo. Watu wengi wanakimbia kwamba mimi sijafanya uzinzi, mimi sijui, lakini kuna vitu tulikuja kujikuta tunaishi navyo kila siku na tunavifanya, na kumbe vilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Neno la Mungu lilikuwa likituongoza katika hayo, lakini katika kila hatua tulioenda nayo Mungu alitujalia neema ya kutubu na kutengeneza. Kila hatua tukawa tunatembea huku tunatengeneza, tunavuka, tunatengeneza mpaka tumefika leo mahali hapa. Kwa hiyo tumeangalia hata na vile visababisho ambavyo vinatusababisha sisi mpaka wokovu wetu kaingia madoa na mawaa, tumekuwa tukiviangalia ni nini. Basi tukaenda mpaka tukafika mahali tukaanza kuangalia nayo sheria ya Mungu pia katika utoaji wake, ambapo pia ni kitu kimoja ambacho ni muhimu katika maisha yetu. Lakini katika kuangalia sheria ya Mungu, ambapo sasa ndio tuko kwenye hicho kipengele cha pili cha sheria ya Mungu katika utoaji wake, ambaye ndio tumegawanyika kwenye vipengele mpaka sasa hivi ndio tuko kwenye kipengele cha moyo, ambapo wakati tukijifunza hilo Bwana kaa anasema kwamba anahitaji sisi, yeye anatutaka sisi. Sababu kabla sijaanza kufikiria kumtolea Mungu sijui nyumba, sijui magari, mapesa, makorokoro gani, kama mimi moyo wangu sijampa yeye inakuwa ni kazi bure. Na hiyo ndio sumu ambayo shetani ameipanda ndani ya kanisa. Watu wengi wamefikiri, sasa mimi sijasema watu wasitoe, lakini watu wamekuwa wanafanya the opposite, kwamba shetani amewafanya watu kwamba toeni sana. Ndio unasikia mtu anatoa, sio ametoa nini, huyu ametoa kiwanja, ametoa nini, lakini mtafute huyo mtu moyo wake uko wapi? Hauko na Bwana. Unaona? Kwa hiyo unapotafuta maisha yako unakuta yamejaa mawaa na madoadoa kulingana na tulivyokuwa tumejifunza. Sasa hivyo vitu Bwana akatupelekea kutufundisha kwamba yeye anahitaji nini. Anaposema habari za sheria katika utoaji wake, akasema nawataka nyinyi, nataka mioyo yenu. Lakini sasa tulipomaliza kipengele hicho tukaona sasa tuanze kuingia kwenye masuala mengine ya utoaji. Lakini Bwana akasema ni vizuri kujifunza kitu gani kinachosababisha nyinyi msijitoe kwangu. Ndipo alipoanza kutufundisha habari ya moyo. Ndio tumesimama hapo kwenye moyo. Tangu ametufundisha moyo umekuwa kusababishwa kwa jinsi gani, tukaona kwamba mioyo ambayo inakuwa haijatahiriwa inavyokuwa na mioyo iliyotahiriwa inakuwaje. Lakini mioyo yote hii ya watu hawa wawili ni kwamba wameokoka, ila mmoja moyo umekuwa hivi na mmoja moyo umekuwa hivi. Na watu wawili wanasema wanaenda mbinguni, lakini mmoja pale haendi bila kutengeneza, bila kuruhusu moyo wake uweze kutahiriwa. Kwa hiyo tukaona yote hayo, tulipeleka mioyo yetu mbele za Bwana, tukaipeleka mbele ya madhabahu ya Bwana, tukamwambia Bwana itahiri mioyo yetu, na tukaendelea mbele, tukafika mahali ambapo tukaangalia kwamba mioyo ambayo haijatahiriwa huwa inasababisha nini, inakuwa na nini ndani yake, ili niweze kujitambua mimi kwamba mimi niko na moyo gani. Kwa hiyo Bwana alitufundisha yote hayo, tukaona ni jinsi gani ambayo mioyo inadhoofika. Masomo yote hayo yako kwa Johnson pale, kwa huyu Francis ama Johnson, mtayapata mtu akiyataka bure, wala hayauzwi hata shilingi moja. Mtayapata bure ukitaka kwenda na hino series, ama ukiingia YouTube utayakuta. Liko somo la kwanza mpaka la 70 na ngapi?
75 leo.
Leo ni 75 mpaka la 75 leo, na bado tunaendelea. Sijui tutafika mpaka wapi. Mungu atusaidie tu. Lakini lazima tufike pale mahali amekusudia tufike, kwa sababu maana haswa ya somo hili ni uponyaji wa nafsi zetu, ili tuweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu tukiwa hapa duniani, tupate nafasi ya kuingia katika ufalme. Tusizurure hapa duniani tukisema tumeokoka na hakuna mahali tunaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ametuingiza ndani sana. Somo hili limetupeleka ndani sana sana. Nitakushauri tu ulichukue. Kama utapata flash, waombe wakunyonyee yote kuanzia somo la kwanza siku mpaka la ngapi, watakusaidia, watakupa ili uweze kupata ule mwendelezo. So katika hali ya namna hiyo tumeona pia tumeondoka kwenye ile madhara ya kwenye moyo, yani madhara yanayopatikana wakati moyo haujatahiriwa. Tumeyaona na tukafika mahali sasa tunafanyaje? Ndio tukasema kwamba lazima hata kama moyo una matatizo basi lazima uwe na dawa, maana kila ugonjwa una dawa, na hata kama huna dawa bado dawa yake itapatikana. Kwa Mungu kila tatizo lina suluhisho. Basi ndio Bwana ameanza kutufundisha kwamba tunafanyaje, dawa ya moyo ni nini. Kwa hiyo ndio tuko kwenye hapo sasa hivi, tukapewa vitu vitatu, nakumbuka sijui ni vitatu, yes, vitu vitatu ambavyo katika vitu vitatu hivyo tumeshakiangalia. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kutambua kwamba dawa ya moyo, ili moyo uweze kukaa sawa sawa na Mungu, natakiwa utambue. Ambapo kutambua tumeona ni kama kitu ambacho hakina akili, akieleweki, kwamba unatambua nini. Lakini katika kujifunza Bwana Yesu alifundisha vitu vingi sana kuhusiana na kutambua, kwa sababu tunapotambua ndio tunapata kuelewa. Kanisa leo limefika mahali lilipo kwa sababu ya kushindwa kutambua sheria za Mungu zinazowaweka ndani ya wokovu. Kanisa limeshindwa kutambua misingi ya wokovu na wakashindwa kuelewa sasa waenende vipi. Ndio maana tunaenda tu valuvalu, kila mtu anafanya hivi, kila mtu anafanya hivi. Lakini nakumbuka Kristo Yesu ametufundisha katika eneo hili kwamba wokovu, hakuna wokovu wa kizungu wala wokovu wa Kiafrika wala wa Kihindi wala wa Kiarabu, na hakuna wokovu wa Tanzania wala Kenya wala Uganda wala wapi. Na Mungu hajafanya wokovu wa aina fulani kwa ajili ya watu fulani na wa aina fulani kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo yeye katufundisha kwamba msingi wa wokovu ni mmoja tu. Kwa hiyo yatupasa sisi sote, mimi niwe mzungu, niwe Mwafrika, niwe Muhindi, niwe na pesa, niwe maskini, niwe na hali yote nilionayo, niwe nimesoma sijasoma, lazima ili niweze kutambulika na Bwana kwamba nimeokoka, lazima nipite katika hiyo njia. Haleluya. Kwa hiyo tukagundua kwamba msingi ni mmoja, na katika msingi huo ndio natakiwa kuutambua sasa. Ndio maana tulifundishwa kuhusu kutambua. Na katika kutambua tukafundishwa, tukaambiwa ya kwamba kila mtu anaweza kwenda kanisani. Mpagani anaweza kufanya maamuzi leo akaenda kanisani na hakuna mtu atamuuliza. Kila mtu anaweza kaamua kwenda kanisani, lakini sio kila mtu anaweza kuingia mbinguni. Sasa hapo tulikuwa tunajifunza kuhusu kutambua. Anayekuwa na uwezo wa kuingia, kitakachomwezesha mtu kuingia mbinguni ni ule moyo uliofika mahali pa kutambua. Kwa sababu atakapokuwa ametambua, moyo huo ukitambua, moyo huo utaelewa kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuishi. Kwa sababu ukishaelewa ndipo mwanadamu utaweka tahadhari katika maisha yako ya wokovu. Lakini leo hakuna tahadhari yoyote mtu anayeweka katika maisha yake ya wokovu. Tunaona kwamba naweza nikaweka tahadhari katika maisha yangu ya kimwili, lakini maisha ya wokovu ni kama vile tumeyachukua, kaa tu huko pembeni, mimi nimeokoka naye. Lakini utakuta nashughulikia maisha yangu ya kimwili katika kuyaekea ulinzi na mambo mengine yote, sitaki yaende vibaya. Mtu atahangaika, mtu anatengeneza kitu chake cha mwilini kinachofaa yeye, lakini mtu huyo hana wakati na kushughulikia kuweka tahadhari katika maisha yake ya wokovu, bali anaweza kuweka tahadhari kwenye ndoa, kwenye urafiki wake na mtu, kwenye bla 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 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndio tulifika hapo, tumeangalia kile kipengele cha kwanza cha kutambua ili tuelewe, ili tuweke tahadhari. Tumekimaliza, ndio tuko katika kipengele cha pili ambacho ni kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba dawa ya moyo ni kumkaribia Mungu, kwa sababu tuliona kwamba moyo ndio unamsababisha mtu anashindwa kuwa karibu na Mungu, kwa sababu moyo unapokuwa umeharibika, mtu huyu hata akitaka kuwa karibu na Mungu hawezi kuwa karibu naye mpaka ule moyo utengenezeke kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika kipengele hicho cha pili katika kupata dawa, kwamba dawa ya pili ni kumkaribia Mungu. Na tukaona, tulianza kuangalia kwa kutaka kujua nini maana ya kumkaribia Mungu, ambapo siku ya Jumapili ndio tulisimama hapo, tulikuwa tunakianza hichi kipengele na tukaangalia namna gani ambavyo tunavyoweza kumdanganya Mungu ama tunavyomdanganya Mungu na maneno ya vinywa vyetu kwa ukiri kwamba tumeokoka, kwa ukiri kwamba tunampenda, huku mioyo yetu ikiwa inatenda tofauti. So tuliangalia hiyo na tukaona pia kwamba katika ukiri huo Na kinywa changu kitasema Bwana asifiwe. Kinywa changu kitamsifu Mungu, kinywa changu kitaingia kwenye maombi. Lakini hapo hapo tukaona kwamba macho yangu hayatasifu wala hayatakiri na kinywa, bali macho yangu yatakuwa yanatazama pembeni. Kwa maana tukaona kwamba haya, mtu huyu mmoja macho yake yanatazama huku kwenye uharibifu, moyo wake umekaa kwenye tamaa, miguu yake inaelekea kwenye uharibifu, mikono yake inagusa visivyo halali, masikio yake yanasikia uchafu. Ni kinywa ndio kinakiri, lakini moyo uko mbali, masikio yako mbali, macho yako mbali, mikono iko mbali. Nia ya moyo wake mbaya, maana anawawazia wengine vibaya, yuko kwenye kutaka kulipiza kisasi, yuko kutokutaka kusamehe. Sasa hata ile nia ya moyo pia imekaa huko mbali, hisia zake ndio zinawaka tamaa mbaya. Sasa huyo mtu lakini kinywa chake anasema nampenda Mungu, anasema ameokoka. Sasa Mungu anapomtafuta hicho kinywa anakisikia kinasema, lakini anamtafuta huyu mtu anayesema vile hamuoni. Kwa sababu ili amweze kumuona mtu, tulijifunza hapa ya kwamba ili mtu aweze kuonekana na Mungu lazima nafsi, mwili na roho viwe vimeunganika, vimekaa upande wa Mungu. Tukajifunza tukaona ni kwa jinsi gani. Sasa Mungu anapoitafuta nafsi ya mtu huyu anayesikia sauti, masikio, kinywa chake kikisema, haioni nafsi. Nia iko huko Dodoma, hisia ziko Moshi, akili ndio iko Dar es Salaam, ufahamu wake uko Mbeya. Huyu ni mtu kwenye nafsi amegawanyika hivyo. Akija kwenye mwili, mkono uko Singida, miguu iko Arusha, macho yako Kibaha, masikio yako Bagamoyo. Ni mwili huo. Sasa hivi vitu vinavyokuwa vimekuwa scattered, vimetawanyika namna hiyo, ile roho ambayo inatakiwa ishuke na kunyenyekea na kuanguka mbele za Mungu haiwezi kushuka, haiwezi kunyenyekea, haiwezi kuwa mahali inapotakiwa. Kwa hiyo Mungu anapomtafuta huyu mtu hamuoni, anasikia tu kinywa hapo kinasema Bwana asifiwe, kinasema kinasema kinasema, lakini mtu mwenyewe akitafutwa haonekani, kwa sababu mwili uko huko na viungo vya mwili vimetawanyika, na nafsi iko huko, viungo vya nafsi vimetawanyika. Kwa hiyo kama tulivyojifunza kwamba nafsi ndiyo mimi, ina maana anapomtafuta Hellen hamuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutana na mashtaka kutoka Singida, mahali labda ufahamu wangu. Anakutana na mashtaka kutoka Bagamoyo, mahali akili yangu ipo. Anakutana na mashtaka kutoka Arusha, mahali nia moyo wangu kwa kwamba nalipiza kisasi Arusha. Nimekaa hapa lakini namwazia mtu vibaya. Kwa nini mtu alinifanyia hivi? Mtu yuko Arusha, mimi niko hapa. Kwa hiyo anasikia mashtaka yangu kule Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hiyo hali, hata kama nakuja kanisani kila siku, hata kama naomba kila siku, maombi yote naweza kuomba, kwa masaa yote naweza kuomba, bado haujamkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wewe hata ukisema unafanya ibada, ibada yako haipo. Haipo kabisa, kwa sababu ile ibada inakuwa yani hakuna mahali naenda na hakuna jinsi inaweza kupokelewa, kwa sababu huyu mtu anayefanya ibada hiyo hayupo. Ni kinywa ndio kinazungumza. Kwa sababu kinywa kinasema maneno mengi sana, ambapo kinywa kinaweza kikasema vitu vingi sana. Nimeona watu wanadanganya, hata wavulana wanadanganya wasichana, mpaka msichana anajua kabisa mimi sasa naolewa. Kumbe yule mwanamume anamtapeli tu, anamdanganya. Na akamtengenezea mazingira ya yule msichana kuona kabisa kwamba sasa huyu ndio mume wangu. Kumbe yule mwanamume hata ndani ya moyo wake huyu msichana hayupo hata sehemu. Baada ya muda fulani ndio inakuja kugundulika kwamba alikuwa anamdanganya. Anakuja kugundua vipi? Anapoona vitu vimebadilika. Kwa hiyo sasa unakuta kama mimi moyo wangu bado haujaweza kumkaribia Mungu, kinywa changu kinaweza kikasema kikapiga makelele mengi, lakini ule moyo kuna wakati utakuja kukamatwa na shetani na utafanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ule moyo unakuwa uko huko nje, haujamsogelea ama kumkaribia Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza sasa, tuendelee. Tuna kipengele cha kwanza katika kumkaribia Mungu, kwa sababu tuliangalia maana kumkaribia Mungu, tukaona msichana anavyoweza kuwa na wapenzi wawili, ndio tulisimama nayo juzi. Anakuwa na wapenzi wawili, msichana huyo huyo mdomo wake huo huo anamwambia wewe nakupenda, Mwanamume huyu anakupenda, anakula chips za huyu, anakula chips za huyu. Siku moja anakuja kufanya maamuzi, anasema wewe huyu simtaki tena, wacha nibaki na huyu. Anatubu kwa huyu, anabaki na huyu. Lakini baadaye tukaona ni jinsi gani huyu atakavyokuwa anaendelea kumfuatilia mpaka mwisho anakuja kumuondoa tena kwenye mikono ya huyu. Kwa hiyo tukaona huo mfano kama kanisa lilivyo, kwamba unaokoka unamwacha shetani, alafu baadaye kwa sababu ya kushindwa kukaa vizuri mahali ulipo ama ulipo kulingana na ukiri wako wa wokovu, shetani unampa shetani nafasi, anaendelea kufuatilia na inakupa wewe nafasi ya kuanguka. Kwa hiyo tunaona kwamba tunafika mahali kuanguka, lakini bado hatutaacha kuita jina la wokovu ama kukiri wokovu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunaishi katika hali ya namna hii. Kuna kuanguka, Biblia inasema kwamba mwenye haki akianguka hata mara saba atainuka tena. Kuna kuanguka na kuinuka, lakini kuna kuishi na kuizoelea dhambi ambayo hiyo inatokana na mtu kujihesabia haki. Kuna kuanguka na kuinuka. Biblia inasema mwenye haki huyo hata mara saba akianguka atainuka tena. Kwa nini hata mara saba akianguka atainuka tena? Kwa sababu moyo wake unafika mahali pa majuto, anajuta, anatambua makosa yake, anajuta. Hiyo ndio kitu kilikuwa kinafanyika na Daudi na mfalme Daudi. Daudi alikuwa na makosa mengi sana, anaanguka na hili, anaanguka na hili, lakini alikuwa mwepesi wa kuanguka mbele za Mungu na kumtambulisha Mungu kwamba nimekosa. Kwa hiyo Mungu anapouona ule moyo wake, Mungu akaendelea kumfanya Daudi kuwa rafiki yake. Pamoja na sisi kibinadamu unaweza ukaona yale makosa, lakini alikuwa mpenzi, alikuwa kipenzi cha Mungu kwa sababu alikuwa mwenye haki. Kwa sababu mwenye haki ni yule ambaye anayetambua anguko lake na kusimama kwake. Kwa sababu haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Na ukitambua haki yako iko ndani ya Kristo Yesu, siku utaondoka kwenye haki utatambua kwamba umeondoka kwenye haki na ndipo utarudi. Ndio maana nasema kwamba mwenye haki ni yule anayetambua kuanguka kwake na kusimama kwake. Lakini haiwezekani kanisa leo tunatembea na kuishi katika hayo ambaye ni machukizo mbele za Mungu, alafu bado tunajihesabia haki katika hayo. Tumeipoteza haki yetu ndani ya Kristo. Kwa sababu haki yetu tumeipata ndani ya Kristo, ama haki yetu tumeipata kwa Kristo kwa sababu kuna gharama Kristo alilipa kutuhesabia sisi haki. Sasa swali, kama Kristo aliona kwamba tunaweza tukaendelea kuishi na makorokoro yote tunaoishi nayo huko barabarani, katika maisha yote yale tulikuwa tukiishi nayo yale ya dhambi, kwa maana kama alijua kwamba tunaweza tukaendelea kuishi na dhambi, hamna shida yoyote, kitu gani kilimpeleka msalabani? Kitu gani kilifanya akaondoa uhai wake? Alitoa uhai wake, alikwenda msalabani na akatoa uhai wake kulipia gharama ya haki yangu mimi na wewe. Sasa leo tunaisaliti ile haki, alafu tunafikiri kwamba tunaweza tukafanya tunavyotaka ama tukaishi tunavyotaka, alafu bado tukawa ndani ya haki ya Kristo. Hapana kanisa, haiwi hivyo, kwa sababu ile haki tulionayo ndani ya Kristo imelipiwa. Tumepewa haki bure. Bure manake nini? Manake mimi sitakiwi kulipa gharama, kwa sababu yuko aliyelipia gharama, na alipolipia ile gharama, ile haki akaificha ndani yake, ili mimi niipate ile haki, basi nijifiche na nikae humo ndani yake. Haleluya! Na kukaa ndani ya Kristo ndio niipate ile haki, na maana nitoke huku kwengine ninapozurura, nitoke kwenye haya maisha mengine ambayo hayampendezi Mungu. Haiwezekani ukakaa unaendelea kuishi katika dhambi, unaendelea kuishi na kufanya vitu vya ajabu. Mwongo ni wewe, mzinzi ni wewe, mambo mengine yote ni wewe. Alafu huko unasema kwamba haki yangu iko ndani ya Kristo, haki yangu iko ndani ya Kristo. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo ninayosema kwamba itafika siku ile tutashangaa. Tutashangaa wakati tutakapoona watu wanaoingia mbinguni ni wengine, na wale tulikuwa tunajitegemea kwamba tutaingia, hatukuingia. Watakaoingia mbinguni wakina nani? Hata yule aliyejua haki yake ndani ya Kristo dakika ya mwisho ataingia. Aliijua haki yake ndani ya Kristo dakika ya mwisho na akaamua kusimama, ataingia. Kama yule mwizi pale msalabani, akaingia mbinguni. Kitu gani kilifanya vile? Aliitambua ile kazi Kristo alikuwa anaifanya pale msalabani. Kusulubiwa kwake Kristo pale msalabani, hakuwa na dhambi, hakuwa na kosa. Sasa yeye akatambua hilo. Huyu mwingine wa upande huu yeye anamkebei Kristo Yesu, kama vile anamwambia aha, tuko wote hapa, aha, anamkebei. Lakini huyu wa upande huu akatambua kwamba huyu mtu hana hatia, lakini ni hatia gani iliyofanya mtu huyu awe hapa? Anakufa kwa ajili ya ulimwengu, anakufa kwa ajili ya kupatia ulimwengu haki. Akamwambia, he, ikikupendeza leo naomba Unipe nafasi na kibali ya kuingia paradiso. Ikiwezekana nipe kibali cha kuipata haki yako, hata kama niko hapa natumikia kifungo changu cha madhambi yangu niliyofanya, ambayo mimi nastahili kutumikia kwa sababu niliiba, nilikuwa jambazi. Kwa hiyo hichi ninachopita nacho nina haki, lakini kwa sababu wewe unapita katika haya kwa sababu ya kunipa mimi haki, nipe hiyo haki Bwana Yesu. Na Bwana akamsamea akiwa msalabani, na kumsamea akiwa msalabani akamwambia, aha, usiku wa leo tutakuwa wote paradiso, tutakuwa wote paradiso. Alafu sisi tunajihesabia haki wakati tuna hatia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona hiyo juzi ni jinsi gani ambavyo tumekuwa watapeli wa kiroho wa kumwambia Kristo Yesu nakupenda, alafu kigeuka kunaenda kufanya ya shetani. Yaani hivi ninapomwambia Kristo nakupenda ni pale ninapokuja kwenye ibada, ni pale ninapoomba, ni pale ninapomsifu, namuonyesha kwamba nampenda. Nikigeuka upande wa pili natenda ya kwangu nayoyajua, namwambia shetani nakupenda. Sasa wewe kama sio kahaba ni kitu gani? Wewe kama sio tapeli ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio utapeli nao semaga wa kiroho tunaoishi nao. Lakini alafu kisha mtu anaposema kwamba amemkaribia Mungu, huwezi kumkaribia Mungu kwa namna hiyo. Uko mahali ambapo huku haupo na huku haupo. Na tuliona juzi kwamba ndio maana Yesu alisema kwamba kwenye Ufunuo ile sura ya 3 kwamba nitakutapika. Ni heri uwe moto, afadhali uwe moto na afadhali uwe baridi mara 20. Mimi ndo nasema mara 20. Nani afadhali uwe moto, afadhali uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu. Maana unapokuwa vuguvugu mimi nitakutapika. Kwa maana huwezi kuendelea kuja kwangu na niambia unanipenda, alafu unaenda huku na kuona unafanya vitu vya ajabu. Unakuja kwangu na niambia nakupenda, huku nikigeuka unasikia unafanya vitu vya ajabu. Hata kama ni mume na mke kwenye ndoa, atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuacha tu. Kwa sababu hakuna anayetaka shirika. Na kama jinsi ambavyo mwanadamu hataki shirika kwenye masuala ya mke na mume, ndivyo hivyo, na ndio maana tumefananishwa kanisa kuwa kama mke kwa Kristo. Ndivyo hivyo ambavyo Kristo hataki shirika. Hasa sisi tumekuwa makahaba wabaya sana sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Kwa sababu ukiichukua hiyo picha ndipo unapoona kwamba ni sura gani tulio nayo mbele za Bwana. Na ukaichukua picha hiyo katika swala la ndoa ya kawaida, unaona, alafu unajiuliza mwanamke wa sampuli anapaswa kufanya nini? Wewe unapomwona anaenda anafanya uchafu kule nje, alafu anarudi nyumbani kwako usiku. Tuliona anarudi usiku. Ama wewe mwanamume unaenda unafanya ukahaba nje, alafu kisha unarudi usiku. Alafu kisha unataka mimi tena nifanye kile ulichoenda kufanya kule barabarani na wewe. Ndio maana Kristo Yesu hata katika swala la ndoa aliruhusu mtu yeyote anayeachwa kwa sababu ya uasherati na aachwe. Kwa nini? Kwa sababu lile ni tendo takatifu, na kwa sababu amefananisha kanisa na mke, amefananisha wokovu na ndoa. Kwa hiyo jinsi ambavyo hataki yeye shirika na uchafu wao wote. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa damu na nyama, kwenye eneo la ndoa kwake amehesabu ni uchafu. Kwa hiyo akatoa kibali kwamba aha, mke wako ni msharati, huyo nakupa kibali mwache. Mume wako ni msharati na umepata uhakika, nakupa kibali ukamwacha. Ndio uweze kuelewa kwamba tunachojifunza hapa kuhusiana na ukaribu na Mungu ni kitu gani. Tunazungumzia ukaribu ule ukaribu nitakuja kufafanua ndani kwa sababu sasa hivi bado tuko kwenye utangulizi. Nitakuja kufafanua ndani kwa sababu tutaingia na kwenye ibada. Sababu tunapozungumza habari za ibada, ibada ndio kuwa na ukaribu na Mungu. Ibada kuwa na ukaribu na Mungu wako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tutafika mahali hapo. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tunapomkaribia Mungu ndipo pale tunapoweza kumpinga shetani. Hapo ndio tuliangalia juzi, baada ya kuangalia ule mfano wote, sasa tunaendelea. Haleluya. Bwana amesema atatutapika tunapokuwa hatujaweza kujithibitisha kwamba sisi ni wakina nani mbele zake. Hilo la kwanza, ambapo tumeona kwamba kumkaribia Mungu kunaambatana na utii. Tuliona kwamba vitu hivi ni mapacha. Na tunapozungumzia kuhusu kumtii Mungu ni pale sasa kujikabidhi kwake na kujitiisha chini ya mikono yake na kumfanya yeye awe Bwana kwako. Kumfanya yeye kuwa Bwana kwako ni kwamba unajitiisha chini ya hema yake, ya mamlaka yake, ya kila kitu chake. Kwa hiyo yeye anakuwa Bwana kwako. Lakini leo hatuko tayari kwa ajili ya kujitiisha chini ya mikono yake, kwa sababu chini ya mamlaka yake, kwa sababu tukiangalia tunaona kabisa kwamba utii kwetu umekuwa haupo. Hakuna utii. Tunaenda tu. Mtu anafikiria kwamba kwa sababu naomba sana kwa hiyo nina kibali kwa Mungu, ama ndio nitamfanya Mungu anipe kibali. Kwa sababu natoa sana sadaka zangu ndio nitamfanya Mungu anipe kibali.
Kwa sababu namtumikia Mungu, kwa hiyo nitamfanya Mungu anipe kibali. Lakini Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Sauli alipokuwa ameambiwa akawaangamize wa Amaleki, Mungu alikuwa na uadui nao, akasema usiache chochote, yani nenda hakikisha kila kitu kimeharibika kule, ua wanyama na watu na kila kitu, hata mtoto mchanga usimwache. Sauli akaondoka akaenda zake huko, akachukua majeshi yake akaenda kule. Alipofika ni kama vile naweza nikasema kwamba unaweza ukasikia Mungu anasema kitu fulani, ama watu wengine walipokuwa wanaamua kumpokea Yesu Kristo katika wokovu hawakuwa wanaelewa akiingia kwenye wokovu atakutana na nini. Sasa Sauli yeye alipoamua aende akaangamize, alijua anaenda kuangamiza tu. Alipofika pale, akaona kuna vitu vizuri sana huko. Mbona vitu vizuri hivi? Alafu naomba tuviangamize. Hey, akaanza kuangalia akasema, hizi nono nono hizo acha nizichukue niziweke pembeni. Akaanza kuchagua. Akaweka pembeni. Akamwangalia na mfalme. Sasa kama mfalme alikuwa anamuomba msamaha mimi sijui. Kama mfalme alikuwa anamlilia mimi sijui. Akamwangalia na mfalme akasema, sasa mfalme mimi namuua kwa sababu ya nini? Akasema mimi nitamchukua nimpeleke. Akambeba akaenda. Akiwa hatambui kwamba Mungu anamuona vile anapofanya kule. Kama jinsi ambavyo kanisa hatutambui, japo tunatambua kwamba Mungu anatuona katika hatua zote tunazokwenda nazo katika maisha yetu. Yaani hata ukafanya kitu gani unaonekana. Mimi mwanadamu naweza nikakuacha, lakini yeye anakuona. Mimi naweza nisikuona, lakini yeye anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli huyo, Mungu anamwambia Samueli, huyu mimi nimemwambia akaangamiza, mbona ameacha vitu, hajafanya ndicho mtuma kufanya. Samueli anamwambia Sauli, wewe umefanya nini? Sasa nimeangamiza kila kitu. Kweli? Mbona sauti ya wanyama inasikika ikilia? Wanyama wako hai kwamba hujaangamiza. Maana nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tunapozungumza habari za wokovu, watu wengi kama vile wamechukulia kwamba wokovu sijui ni dini, ni kitu tu ambacho kipo, hakina uhai ndani yake. Lakini wokovu una uhai. Yaani hilo neno wokovu lina uhai ndani yake. Uhai ambao umeunganishwa na ufalme wa Mungu na sisi. Sasa ni ndani ya ile wokovu ndipo Mungu anatuhesabia sisi haki, na ni ndani ya ule wokovu ndio tunaipoteza haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya wokovu, katika ule uhai ulioko katika wokovu ule, kwa sababu mimi nilipopokea wokovu ndio nikapewa haki moja ya kuwa mwana wa Mungu, pili nikahesabiwa haki ndani ya Kristo, tatu nikapewa uzima wa milele. Nikapewa hivyo vitu vitatu. Sasa hivyo vitu vitatu viko ndani ya ule wokovu sasa. Sasa wewe unafikiri utapokea ule wokovu? Maana ukipokea wokovu umepokea hivyo vitu vitatu. Na vitu vitatu hivyo ni pumzi na uhai wa Mungu ndani yake. Sasa Kristo Yesu amekupatia haki yake kwa sababu anapumua katika hiyo haki yake. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na haki yake, usifikiri haoni, usifikiri hajui, anajua. Hata ukaenda kujificha kwenye giza nene kiasi gani, hata ukafunga milango yote ukaweka na grill na makofuli na kitu gani, ukaenda ukaingia huko ndani ukafanya, anakuona kweupe mbele zake. Yaani kitu hicho kitafutika kwako wakati umeingia kwenye toba. Tumepewa haki ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ana kitu anachotegemea kutoka kwangu kupitia wokovu. Kwa sababu ile haki ya uwana, mimi kuwa mtoto kwake, iweze kuthibitika. Sasa hatusemi tu kwamba nini Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali watu waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni akina nani hao? Ni wale walioliamini jina lake. Sasa wameliamini jina lake kwa lipi? Wakati leo nilisema hapa nikasema, wakati leo niliamini wokovu, niliamini Kristo anaokoa, nikampa maisha yangu. Lakini leo siamini kama anaweza kunipa ugali. Leo siamini kama anaweza kumfanyia kitu. Kwa hiyo inabidi nitafute. Kwa sababu kama sikuweza kutafuta mbadala wakati naingia kwenye wokovu, kama sikuweza kutafuta namna gani ya kustruggle ili niweze kuingia kwenye wokovu, ina maana hata mengineo yanawezekana. Kwa sababu sikiliza nikueleze, wokovu ni mgumu kuupokea kuliko kuupata ugali. Lakini leo watu wanafikiri wokovu kupokea ni rahisi, kwa sababu wokovu watu wamepokea ni wokovu ambao wamekaa nao juu juu. Lakini wokovu ni mgumu kwa sababu ule uhai ulioko ndani ya wokovu ndio unakumulika wewe. Na kwa sababu unakumulika wewe, ina maana kwamba kuna jinsi unatakiwa uishi ukijua kabisa kwamba niko kwenye mwanga, yaani mbele za Mungu niko peupe.
Sipaswi kujificha. Na kwa sababu hiyo nifanyeje sasa? Niyatengeneze maisha yangu, nikae vizuri, alafu nimkaribie Mungu. Kwa sababu nitakapomkaribia Mungu sitakuwa na hofu mbele zake, bali nitakuwa na hofu ya Mungu ndani yangu. Sitakuwa na hofu na wala sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna hali fulani utakao kuwa nayo. Biblia inasema kwamba ajivunaye, ajisifuye na ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Kwamba kuna hali fulani utakao kuwa nayo wewe ambaye uko karibu na Mungu, utakao kuwa nayo ambaye itakujengea ujasiri ndani yako ya kukaa na Mungu. Itakujengea ujasiri ndani yako ya kusema habari za Mungu hadharani. Itakujengea ujasiri ndani yako ya kukemea dhambi hadharani. Kwa sababu gani? Ile taa ya wokovu iliyokumulika wewe, ambayo umekaa wazi mbele za Mungu, bado ukitazamwa unaonekana hauna doa, una ile haki ya Kristo Yesu iko kwako. Alafu utakapokuwa sasa unatoa kueleza chochote kuhusu Mungu, utaisikia ikitoka kutoka kwenye kilindi cha moyo wako, sio kidole kimoja unanyosha na vingine vinakuangalia. Kwa nini nitasema nyinyi msiende kufanya uzinzi, alafu vingine vinaniambia si wewe jana ulikuwa huko, si wewe wiki iliyopita ulikuwa huko, kwa nini nyinyi mnasema uongo na wewe utakuwa kusema nini sasa hivi? Hivyo ndivyo inavyokuwa. Na hiyo ndio sasa inapelekea mtu ambaye anakuwa haishi vizuri na Mungu anaukosa ujasiri. Sasa ujasiri huo uko ndani ya wokovu. Pale mahali ambapo utakaa kwenye wokovu sawa sawa, hutaogopa, hutashindwa kukemea, kwa sababu unakuwa umesimama upande wa Mungu. Haleluya. Na unasimama upande wa Mungu pale unapokuwa umemkaribia yeye. Kwa sababu kinachokufanya umkaribie ni kwa sababu ile haki ya Kristo iko ndani yako tuliyoipokea na imethibitishwa kuwa ndani yako, kwa sababu itatafutwa doa kama nilivyosema, na utaonekana. Ukitafuta shetani, hata akitafuta akupati, hata akitafuta akupati. Jumanne nilikuwa nikiwafundisha hapa kwamba ni namna gani shetani anatafuta milango, namna gani anatafuta milango. Kwa hiyo atakuwa anaitafuta kwa namna hii. Sasa unapokuwa umekaa kule ndani, ukiwa umekaa karibu na Bwana, hata kama shetani ata struggle na kujitahidi akaupata ule mlango, ukaghafilika ukaufungua, ndio tunarudi pale kwenye Mithali anayosema kwamba mwenye haki ataanguka mara saba atainuka tena. Kwa maana hata kama atafungua ule mlango, utafungua ule mlango, atakughafilisha ukaufungua ule mlango. Pale ukiwa katika hali ya mlango ule kufunguliwa, sio wewe utaufunga. Hey, Bwana atakuja ataufunga ule mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atasimama kukutetea wewe. Kwa sababu gani? Anaujua moyo wako, anajua umeghafilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atasimama kuja kuufunga ule mlango. Utajikuta tu, kwa sababu hilo neno linalosema tu, naacha nilitafute. Hilo neno linalosema kwamba mwenye haki akianguka hata mara saba atainuka tena, ni kwa sababu, kwa nini neno hilo linasema hivi? Kwa sababu wengine wanalichukulia kwamba kwa hiyo mtu unaweza ukatenda dhambi ukainuka. Hapo linazungumzia ile nguvu ya Mungu itakao kusimamisha, ile mkono wa Bwana utakaoweza kukushika na kukutoa mahali ulipoangukia. Sio wewe na sio kwa nguvu zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule anayeishi katika hayo tayari alishamfukuza Roho wa Mungu kwa matendo haya. Kwa hiyo Roho wa Mungu amekaa pembeni, yule mtu yuko peke yake. Ndio huyo anayesema kwamba anapiga kelele Bwana asifiwe, anapiga kelele ameokoka, anapiga kelele, lakini matendo yake yako mbali naye. Lakini mimi ambaye nimesimama naye, wewe ambaye umesimama naye, umekaa karibu yake, kwa sababu shetani haachi kutufuatilia, anatufuatilia tu. Na kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna mahali anaweza akamtumia mtu yeyote. Nilifundisha hapa Jumanne kwenye maombi ya kwamba anatafuta, akisema unasema wewe umefunga mlango kote, anatafuta nani yuko karibu na wewe, alafu anaangalia tabia zake yule mtu, anaangalia udhaifu wake, wanasema huyu huyu tumtumie huyu. Wanaweka kughafilishwa ndani yake, alafu ndo anakuja na kughafilisha wewe. Pale pale unafika mahali unakasirika, unafika mahali unaanza kuumia, unafika mahali unaanza kupata uchungu. Kwa hiyo pale utakapoweka vile vitu ndani yako, mlango ule umefungua. Lakini unapofungua ule mlango, yeye akapata nafasi ya kuingia. Anapokuwa katika kuingia, hivi ni vitu nasema na wewe unaweza ukavisikia na ukavielewa, ukavihisi vinapokuwa vinatenda kazi ndani yako ukifika katika hatua hii. Na ndio ukifika hapo utaelewa. Kama ulishafika hapa ama kama katika hali ya namna hiyo, utaelewa kwamba kuna vitu fulani vinatokeaga ndani yako, alafu ulikuwa huelewi ni nini, kwamba ni kitu gani hichi na kwa nini natokea hivi, kwamba ndio hii.
Kwamba kuna nguvu mbili za ushindani ambazo shetani ameshachukulia ushindi, lakini Bwana Yesu anakuja anamfukuza hapo. Ama shetani ameshakuweka pale chini, Bwana Yesu tu anakuja na kutoa hapo. Shwa, maana Yesu akiweka mkono wake kukutoa hapo, shetani hawezi kuzuia, anakutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe sasa katika ulimwengu wa damu na nyama unafika mahali kama ulikuwa moyo wako umeanza kughafilika, kama moyo wako ulikuwa umeanza kuharibika, kama moyo wako ulikuwa umeanza kuwaza vibaya, kama moyo wako ulikuwa umeanza kuwa na hasira, utaanza kusikia ndani yako majuto kuhusiana na ile hali ulionayo. Utaanza kusikia ndani yako kwamba hichi ninachofanya sio vizuri. Yaani nafsi yako itakuwa inazungumza. Sasa ni Roho Mungu sasa hiyo anasema na wewe. Haleluya. Anasema na wewe juu ya hali ulionayo wakati huo. Kwa hiyo sasa pale ndio unaingia kwenye hatua kwamba no, kwa sababu hii mimi zinanitokeaga hizo. Kwa sababu hii hata kama niko barabarani nasema aha, Mwana Yesu, usimwache shetani akajichukulia utukufu kwa ajili yako. Usimwache shetani akajichukulia ushindi juu yako. Kwa hiyo unaanza kupangua vile vitu. Kama ni nini, unajua sasa kitu gani kilisababisha hiyo. Unaanza sasa kushughulika nacho kwenye maombi. Unashughulika nacho kwenye maombi. Funga huo mlango kabisa. Na sasa nashughulika hata kama ni wewe Francis ama ni wewe ama ni wewe ambaye ndio niliona ukitumiwa, nitakushughulikia katika ulimwengu wa roho kwenye maombi. Kwamba nafunga ile milango yote ambayo ulikuwa unatumika nayo. Funga yote. Nafunga kila kitu. Nashughulika na wewe. Wewe uko kwako unafanya mambo yako hujui. Lakini hivi vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi vitu ndio vinavyofanya tunashindwa kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo unafika mahali unaanza kuona kuna hali fulani inaanza kurudi. Kuna hali fulani ya utulivu wa ndani inaanza kurudi. Ile hali ya kughafilika unaona kwamba inaanza kuenda. Unasikia tu utulivu, utulivu, mwisho unaanza kuona connection inaanza kuconnect na mbingu. Kama ni kwenye neno unaanza kuona connection hata ukisoma neno. Kwa sababu kuna wakati mtu unaghafilika mpaka hata ukisoma Biblia huielewi. Unasoma kila siku lakini wakati umeghafilika unaona kama vile hata uelewi kitu, unafunga na Biblia. Huoni. Ni kwa sababu sasa yale macho ya rohoni hayapo tena, yashafungwa. Umeshawekwa upofu. Ndio shetani anatafuta hivyo, kwa sababu akisha kukamata, kwani alifanya nini kwa Samson? Walipomkamata mara kwanza alifanya, walitoboa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili waweze kumtesa walitoboa macho, macho ya damu na nyama. Na ili sasa shetani aweze kutesa, akishaona tu umefungua mlango, kitu cha kwanza piga upofu wa macho ya rohoni. Chochote kinachohusu Mungu kitakuwa historia kwako. Utaona kwamba ulikuwa unasifu vizuri, una changamko, lakini unafika tu ghafla unakuwa kama vile mgeni fulani katika sifa. Unaona kama vile pesa, mbona wanasifu sana hawa watu? Kwa kanisa, mbona nao kila saa kanisani? Na ulikuwa unafurahia mwanzoni. Maombi mbona yamechelewa sana leo? Kwa sababu gani? Hauko tena hapo. Umeshapigwa defra, macho ya upofu, macho ya rohoni yashapigwa upofu. Huoni tena chochote ambacho kilikuwa cha Mungu, ambacho kilikuwa kizuri kwako. Sasa huoni tena. Ndio Samson alifanya hivyo. Kwa hiyo sasa alifanyiwa hivyo. Kwa hiyo unafika mahali Bwana anaingilia kati anakutengenezea, unaanza kuona ile hali inaanza kurudi, unaanza kuona sasa unaona hali fulani inaanza kurudi ya kumpenda Mungu. Hata ukisoma neno unasikia, hata ukikaa kwenye ibada neno likija unalisikia tu kwamba kuna kitu kinafanyika. Wewe unasikia, unataka usikilize tu, usikilize tu, usikilize tu. Unataka tu usikie tu neno la Mungu, usikie tu. Unaanza kusikia unapenda kusoma Biblia, lakini wakati huo ulikuwa hauna time wala story wala nini. Kuna watu hawawezi kusoma hata sura moja Biblia kwa siku moja. Hawawezi. Hata sura ni mbali. Hata mstari wa kwanza mpaka wa 5 hawawezi. Hawana nguvu hizo. Nguvu hizo sana za kiroho. Maana yake nini? Wameshadhoofishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata akisoma ni kama vile anasoma na haelewi anasoma nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokuwa tumemkaribia Mungu, tunafika mahali sio jukumu letu kutafuta kujua nini kimeandikwa kwenye Biblia. Ni jukumu lake Bwana kutupa sisi maana ya kile ambacho ameandika yeye pale, kwa sababu neno ni yeye. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa ninapokuwa karibu yake, ninapokuja kusoma, unafika mahali unakuta unafunuliwa vitu vya ajabu. Yaani nasikia tu kwamba nimesoma mstari mmoja, naweza nikaandika peji 3 za counter book. Mstari huo mmoja. Unapoandika unasikia tu Roho anasema, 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 mpaka unafika mahali unasema uwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nayasema hayo? Nayasema hayo kwa sababu hizo ndo dalili za kujua kwamba umemkaribia Mungu. Kwamba hali hizo ambazo unazozizungumzia zinapokuwa ndani yako ndio unajua kwamba mimi niko karibu na Mungu. Zinapokuwa hazipo, tafuta kuna mahali hapajakaa vizuri. Jikusanye. Sijui ni lini tulikuwa tunajikusanya hapa. Kusanya.
Nafsi yako na mwili wako na roho yako iweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili ni kwamba hiyo tumeangalia kwamba utii, kumkaribia Mungu kunaambatana na utii. Lingine ni kwamba umbali no, huwezi kukaa ndani ya hemaya ya shetani alafu ukampiga. Haiwezekani. Na nikisema huwezi kukaa ndani ya hemaya ya shetani alafu ukampiga shetani, hicho ndicho kitu ambacho wengi tunafanya leo. Tunafanya vitu vya ajabu alafu kwa sababu tumejihesabia haki. Ngoja niiseme hii. Ile hii msiiweke huko kwenye nini zenu. Hii ujue kabisa ukati kabla tu hujaniletea kuedit, ku proofread, ku proofread. Kujihesabia haki katika dhambi ambayo nimesema pale mwanzo kunamweka mtu kwenye kambi ya shetani. Na watu wengi waliokoka wamekaa huko. Waisraeli walipochukuliwa wakapelekwa mateka kule Babeli. Sasa kule wale wanawafanyia mzaha. Haya, imbeni sasa mlivyokuwa mnaimba kule. Fanyeni mlivyokuwa mnafanya. Wanasema tutaimbaje? Kwa sababu walipofika mahali pale ilibidi sifa ndani yao iliyo kama vile walikuwa na magitaa wakayatundika, kwa sababu wako kwenye utumwa, mahali ambapo hawana uhuru. Hawana uhuru wa kumwimbia Mungu wao, wa kumsifu Mungu wao, wa kumwabudu Mungu wao, hata kukaa kumtafakari. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo walikuwa wanahusika navyo kwenye ibada wakafungia huko. Tundika mzeze kule na kila kitu. Sasa wale walipokuja kuambia haya, muimbieni sasa Mungu wenu. Wakasema tutamwimbiaje Mungu tukiwa katika hali ya nchi ya ugenini? Hatuwezi. Kwa nini? Hiyo ni dalili ya kwamba watu hao wako kwenye kifungo. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wamezoea kukifanya katika uhuru wao kule kwao hawawezi kukifanya pale. Sasa ile haki ya sisi kuishi kwenye dhambi ambayo tunajihesabia kwayo, alafu tunafikiri kwamba katika hiyo tunaweza tukaendelea tukaishi na kufanya yale yanayomhusu Mungu, nikwambie kwamba kama utajikuta kwamba labda unasifu, unaimba, unahubiri, unaomba na unaona tu unaenda sawa sawa na huku maisha yako hayako vizuri, tambua kwamba wewe sio huyo wa wakati huu, kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ndani yako. Ni kwa sababu sasa kimefungwa kutokana na hali ulionayo, na shetani amekuacha hivyo ili aendelee kukupumbaza. Tunaona kwamba uko sawa sawa. Kwa hiyo mtu ana relax, anaona kwamba yuko sawa sawa, lakini kumbe hayuko sawa sawa. Alafu ukampiga adui, kwa maana kwamba huwezi kuendelea kuishi katika mapenzi yake alafu ukasema kwamba unamfukuza, ama anapoingia kuharibu vitu ukafikiri unaweza kumkabili. Hutaweza kumkabili. Na hiyo ndio shida ambayo tulionao leo, watu wanakimbia sana huku na huku. Yote haya ukija ukiwatafuta ukakaa nao chini kutafuta aina ya maisha wanaoishi, utagundua kuna shida. Unapokuwa uko kwenye kambi ya Mungu unaweza kumpiga adui, tena sio kwa nguvu nyingi sana, kwa sababu Bwana ashasema vita sio vyenu. Haleluya. Vita sio vya nani? Sio vyenu. Nazo wako kwenye matatizo na wamebanwa, na ukiangalia unaona ni tatizo ni kubwa sana, lakini mimi simwekee mkono, nitaomba naye kwenye simu, maombi ya kawaida sana, lakini baadaye anarudi kupiga simu, amekutana na Mungu katika maombi yale na Mungu ameonekana. Kwa nini? Nilikuwa kwenye kambi ya Mungu kumpiga adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye kambi ya Mungu kumpiga adui, sio mimi nitakayepigana vile vita, maana vita ni vya Bwana. Liko jeshi, Malaika Mikaeli, kama ni mtu yule amekamatwa na adui, mimi kazi yangu ni kutamka. Niliwafundisha Jumanne hapa kwenye nini ya maombi. Maneno nayotamka ndio ulimwengu wa roho wanapigana hivi. Kisema nafunga kamba na silisili, silisili zinachukuliwa za mbinguni, anafungwa. Nikisema haya fanya hivi na mbingu ina shurutisha na anafanya vile. Na kuthibitisha kwamba mapepo yanatii kwa sababu wanajua ni Bwana. Sasa ninapokuwa kwenye kambi ya adui, sitaweza kufanya hivyo.
Sitaweza kung'oa adui, sitaweza kumpiga adui. Sasa hilo ndio shida na tatizo kanisa tulionalo. Sasa ili tuweze kusimama vizuri, tuondoke kwenye kambi ya adui, na kuondoka kwenye kambi ya adui ni kuachana na mambo yake. As simple as that. Achana na vitu vyake, acheni kubeba vitu vyake, acheni kubeba makorokoro yake, mizigo yake achaneni nayo. Bwana Yesu ameshasema nira yangu ni nyepesi. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu wala haichoshi wala sio ngumu, sio nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaachana na mizigo yake ambayo inakufungia nira na kubebesha mizigo mizito. Ndipo pale unakosa hata nguvu ya kuweza kumtumikia Mungu wako, unakosa nguvu ya kumwabudu Mungu wako, unakosa nguvu ya kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, alafu unakuwa mzigo. Lakini unapokaa upande wa Mungu, unapomkaribia Mungu, unakaa katika ndani ya kambi yake, jeshi zima la mbingu linakutambua. Na ukisimama ukianza kusema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, jeshi linakuwa alert. Ni nini kinakwenda kutokea sasa hivi? Ni wapi hapo makombora haya yanatakiwa kuelekezwa? Kwa hiyo unaposimama na kuanza kutamka haya, inakula katika ulimwengu wa roho, vitu vile vinafanyika. Ukisema nazungusha, yani kama nazungusha ulinzi wa Mungu, malaika mkashuke na magari ya moto, ni kwa sababu huoni katika ulimwengu wa damu na nyama, wanazunguka wanakuzingira. Shukeni na silaha na nini na nini na mapanga ya moto, wanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyote hivyo vinakuwa vinafanyika, lakini vitafanyika ukiwa kwenye kambi ya nani? Ya Mungu, na sio kambi ya shetani. So huwezi kukaa kwenye kambi yake unasema kwamba malaika ashuke wakulinde na magari ya moto, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa la pili ni kwamba huwezi kukaa ndani ya hema ya shetani alafu ukamshinda ama ukampinga. La tatu ni kwamba umbali ulioko kati ya mtu na Mungu humgharimu mtu kutumia nguvu nyingi ili kumsemesha Mungu. Nakumbuka nilianza kudokeza kuhusu hili wiki ile iliyopita. Mtu anatumia nguvu nyingi sana kumsemesha Mungu. Mtu anatumiaje nguvu nyingi kumsemesha Mungu? Kwa sababu hata ukiomba bado unakuwa huamini. Kuna watu ambao hao mnaosema naomba nao kwenye simu mpaka naanza kuingia darasa la kwanza kuwafundisha. Mtu anaambia okay, nitakupigia simu nitaomba na wewe. Kesi yako ni ngumu, ni nzito, nahitaji kufanyia ushauri kwanza. Baadaye natulia mimi naweka vocha yangu kwa ajili ya huduma hiyo. Na kwa nimeshaorodhesha zile simu, naanza kupiga moja baada ya mwingine. Nampigia sana, namwambia okay, nieleze. Ulisema hili na hili na hili. Ehe, eleza. Anaeleza, anaeleza, tunaenda kwenye kazi ndipo tunafika mahali kama anahitaji kuongoza sala ya toba, namuongoza sala ya toba. Kwa sababu kwanza naangalia yale matatizo yake, alafu naangalia na status yake, basi nasema hata nikikuombea ni kazi ya bure, watakufuata kwa sababu hauna ulinzi. Kwa hiyo tunamuongoza sala ya toba, tunaingia kwenye kuomba maombi ambayo yanahusu matatizo yake. Tukishamaliza, tumemaliza, namwambia amen, muamini Mungu atafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Analala. Sasa hiyo labda ni usiku. Asubuhi anakupigia simu. Tuombe tena mtumishi. Kuna shida gani? Si ile ile tuliomba jana usiku. Namwambia hapana. Hatuendi namna hiyo. Biblia inasema kwamba mkiomba aminini ya kwamba mmepokea. Wewe tulia, utamwona Mungu akifanya kazi. Hivyo waganga wa kienyeji ndio wanafanyaga hivyo. Sasa naanza kumuelimisha jinsi gani inavyokuwa. Sasa unaona ndio hichi kipengele ambacho tunachokwenda nacho kwamba umbali, kwamba unapoona kwamba unaomba na ukishaomba, hata tunapoomba hapa tunamwambia Mungu mambo yetu, alafu mwisho tunasema kwamba tunagonga muhuri wa Roho Mtakatifu, tunaamini kwamba tumeshapokea. Maana umesema tukiomba tuamini tumepokea. Tunafunga huo kurasa, tunaendelea nao. Kesho labda kumkumbusha ndio tunamkumbusha, lakini tunaendelea na mambo mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapoomba tunamwachia yeye sasa abaki akishughulika nayo yeye mwenyewe. Na tunapokuwa tumemaliza, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila nini? Kukoma. Lakini sio katika kutokuamini. Kwa sababu kuna mtu anakuwa ndani yake kumejaa hofu. Kwa hiyo anataka, yani ni kwamba anafanya yale maombi kama ndio dawa ya kumfanya yeye alale apunguze maumivu ambayo alionayo. Hapana. Tunapoomba tunaamini kwamba tumeshapata. Tunachokifanya tunapokama kurudi kuomba tunamkumbusha Mungu katika kile ambacho tulimwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkumbusha, maana alisema mnikumbushe. Na sisi tunamkumbusha. Kwa hiyo ule umbali unamfanya mtu anatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kumsemesha Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokaa katika kuamini, na ndio utafika katika hatua hiyo ya kuamini unapokuwa karibu na Mungu. Sasa nikisema ya kuamini sizungumzii ile kwamba ulimwamini Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ya kuamini kwamba itakuwa.
Utafika hatua ambayo hata usipoomba utakuwa unatamka. Yaani unahama kwenye kiwango cha kuomba unaingia kwenye kiwango cha kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale ambapo Yesu Kristo alisema na wanafunzi wake, alafu sijafungua Biblia leo. Pale Yesu Kristo alisema na wanafunzi wake akasema kwamba mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauamuru mlima huu ng'oke na utang'oka. Sasa pale sio kuomba sasa. Maana unapozungumzia kuamuru ni kutamka. Kutamka ni kutumia neno la mamlaka. Na huwezi kuwa na neno la mamlaka ndani yako kama ndani yako kuna kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutumia neno la mamlaka kama ndani yako kuna kutokuamini. Kwa hiyo unahitaji hiyo imani ambayo itakufanya wewe unaona kitu alafu kisha unasema maana wakati mwingine unasema wewe shetani, hebu kaa huko, sitaki hata kusikia habari zako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nisikuone tena hapa. Umemaliza na anaenda. Hiyo ni nini? Umetumia neno la mamlaka kuamuru. Kwa hiyo utaondoka kwenye ile habari ya kwamba wewe pepo sijui ni pepo gani, sijui na nini, utahama hapo. Huhitaji hata kutaja majina yao. Japo wengine wanasema kwamba lazima umtaje pepo jina ndio aondoke. Sikiliza nikueleze. Shetani haondoki kwa sababu umemtaja jina. Anaondoka kwa sababu ya mamlaka. Maana hizo zivue sana. Mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo unafika mahali pa kumwambia tu kwamba hebu ondoka hapa. Usitusumbue. Kwanza hatuna nafasi na wewe, hebu kaa pembeni. Yeye anatambua kabisa kwamba wewe unaifahamu mamlaka ulionayo. Unatambua mamlaka ulionayo na unajua namna ya kuitumia. Haleluya. Lakini sasa tunapoomba alafu tunafika mahali tena tunakuwa hatuamini, tunaendelea kumsemesha Mungu kwa gharama kubwa kwa sababu ya kuto kuamini kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hutokea kwa sababu ya vinywa kutamka na mioyo kuwa mbali. Kwa sababu kile ambacho usichokijua wewe katika ulimwengu wa roho shetani anakijua. Kile ambacho wewe ukijui kwa ajili yako wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho shetani anakijua. Kwa sababu yeye anatembea katika ulimwengu wa roho akitutafuta, anatufuatilia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo status yetu anaijua, na unapotembea anajua, unachofanya anajua. Kile ambacho ndani ya moyo wako ndio kinazungumza, hujakitoa kwenye kinywa, anakijua na anaona unachokuwa unakifanya. Kwa hiyo sasa anajua kabisa kwamba huyu ametamka kwenye kinywa tu, hata moyo wake achana na huyu. Ndio maana watu wengine anakuwa anafanya kama vile achana na huyu, kwamba huyu hatuna hata shughuli naye kwa sababu huyu ni wa kwetu. Mwangalie. Angalia moyo wake ulivyo. Angalia maneno anayosema. Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba angurumaye, ni mshtaki wetu. Sasa haya anayoyasema ndio anaenda pale mbele za Mungu. Anaambia wewe mwangalie huyu mtu wako. Wewe unasema huyu ni mtoto wako. Angalia huo moyo wake. Huo moyo wake unawaza nini sasa hivi? Haya ndio mashtaka shetani huwa anayapeleka. Na wewe unajikakamua huku duniani, unajibaraguza, unajifanya kama ambao unaweza ukaficha nini. Kumbe kuna mshtaki wako katika ulimwengu wa roho anakushtaki kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitetea hapa na uovu wako unaotenda, umeharibu kitu, umefanya vibaya, alafu unajitetea hapa. Lakini kuna mshtaki usiyemuona anayekujua katika yale wewe usiyoyajua ya kwako. Yuko pale kwenye kiti cha enzi anakushtaki. Mwangalie huyo Francis. Si huyu jana alikuwa anasema hivi na hivi na hivi. Si huyu pale pale kanisani na picha yako vupi inaletwa pale. Unaonekana ukiomba, unaonekana maneno yako. Si huyu hapa alikuwa analia akisema mwangalie. Mwangalie sasa hivi. Mimi nakwambia hao watu achana nao, niachie mimi, ni wa kwangu hao. Shetani anamwambia Mungu hivi. Na ana haki, na Mungu ni mwenye haki. Sasa ni wa kwangu, achana nao, wanakusumbua bure Mungu. Nikwambie kitu kimoja. Shetani hana uadui na Mungu, maana ni kiumbe chake. Shetani ana uadui na uumbaji wa Mungu na Yesu Kristo. Yaani ile nafsi ya pili ya Mungu, shetani ana uadui nao kwa sababu hizi tatu. Sababu ya kwanza, Yesu Kristo kama nuru, ikiwa na maana nafsi ya pili ya Mungu, ndio nishawaambiaga hapa kwamba ndio ilimfukuza shetani, ilimtupa nje shetani alipokuwa ametaka kukaa kwenye nafasi ya Mungu akiwa kama mkuu wa sifa kabla wakati hata dunia haijaumbwa. Ni nuru, Yesu Kristo nuru ndio alimtupa nje na Mikaeli ndio alisukumana naye mpaka wakamtupa. Uadui wa pili ni uadui ambao Huo uadui wa kwanza huo unaambatana mpaka na ule uadui wa adhabu yake shetani, kwa sababu adhabu ya shetani ilitangazwa tokea kule mwanzo, na moto ukatengenezwa, na moto umekaa unasubiri. Huo ndio uadui anao na nuru tokea kule mwanzo. La pili, uadui alionao wa pili na Yesu ni kwa sababu alimkong'ota Kristo Yesu alipotukomboa, alipotimiza ile ahadi ya kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi. Kwa hiyo sasa anaona kila mimi ninachotaka kufanya, huyu ndo anakuja kuniharibia dini zangu. Pale mimi nataka kukaa kwenye kiti, nataka kumpindua Mungu, huyo amekuja akanitupa. Sasa hivi mimi nimeshafanya mission zangu pale bustani ya Eden, nishachukua ulimwengu, huyu tena anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana uadui na Mungu, ana uadui na uumbaji wa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa maana hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tunapokaa ndani ya Kristo, tukae tukithibitika humo ndani, kwa sababu shetani anatujua na anatuona nyendo zetu na njia zetu na mambo yetu. Wewe utafanya kitu juzi, utaona kwamba kiliisha, utapotezea. Utasema hawakujua, hata mama hakujua, hata mke wangu hakujua. Kwa hiyo imeisha. Haijaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijafanya nini? Haijaisha. Kwako haijaisha, kwa sababu inatengenezewa mazingira, kwa sababu huo ndio mwanzo wa pigo lako sasa. Kwa nini ndio mwanzo wa pigo lako? Ndio mwanzo wa pigo lako kwa sababu kwanza mimi nimewapa mbili tu. Nimesema na uadui tatu. Nimewapa mbili. Nimewapa ile amefukuzwa na nuru, nikawapa na hii ya Yesu kufa msalabani. Ya pili, hii ndio hapa kufa msalabani ya tatu. Ya pili ni shetani ni adui, uadui wake na Kristo Yesu ni pale kwenye uumbaji, kwenye kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Kwa sababu sasa wakati Luciferi sasa amefukuzwa, wakati Mungu yuko katika ukiwa kwa ajili ya kutafuta nani atakayefanya ibada, yani nani atakayemwabudu. Kwa kifupi tu, ndipo pale Biblia inasema kwamba, ngoja kwanza nisome hapa. Msikae kabisa leo bila kufungua Biblia, maana karibu tunamaliza. Anasema Mwanzo sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza ni nani? Tutakuja kujifunza somo la mamlaka, utaelewa. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia. Maanake ni kwamba mahali huku shetani alipotupwa sasa alikaa huku, alafu ndio alikuwa ametawala na kumiliki mahali huku duniani huku sasa, ambapo ndio kumekuja kuwa dunia. Lakini wakati huo ilikuwa sio dunia wala ilikuwa sio ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni nchi sawa, lakini ilikuwa haikaliwi. Sasa roho wa Mungu ndipo akatulia juu ya uso wa maji, kwamba Mungu anaanza kuandaa mazingira ya kuumba, ya kutengeneza uumbaji wake ambao utasimama kwenye ile nafasi ambayo Luciferi alikuwa amekaa. Kwa hiyo ilibidi kwanza atangulizwe Roho Mtakatifu. Nakumbuka nishawafundisha kwamba hakuna kitu Mungu anafanya kabla Roho wake hajatangulia hapa. Ndio maana hata katika uumbaji huu alitanguliwa Roho wa Mungu, katika wokovu alitangulia Roho wa Mungu. Ndio Kristo Yesu, Roho wa Mungu akashuka juu yake baada ya Kristo Yesu kubatizwa, ndio Kristo akaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengine mengi, tusiende huko. Anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nini? Nuru. Ikawa nuru. Kwa hiyo Mungu aliachilia sasa ile nafsi yake ya pili ndio ikatua katika nchi, ndipo uumbaji ukaanza kufanya. Kwa hiyo aliyehusika na uumbaji ni nuru ambaye ni Kristo Yesu, na iko katika Mithali sura ile ya 8, sura ya 30 ama sura ya 8, Mungu. Sura ya ngoja. Sura ya 8. Sura ya 8 mstari ndio wa 30. Anasema ukisoma sura ya 8 karibu yote kuanzia mstari wa 18 huko inaelezea habari, lakini nitazungumzia habari ya mstari wa 29, wa 27 anasema alipozithibitisha mbingu na likuweko. Ngoja. Anasema mstari wa 26, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na likuwepo. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yakae yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nalipokuwepo pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nuru, huyu Yesu sasa tunamuita Yesu kwa sababu sasa alipokuja katika wokovu alikuja kama Yesu, lakini alikuwa anatambulika kama nuru katika uumbaji. Ndio aliyehusika na kufanya hivyo vitu vyote, kufanya kila kitu. Kwa hiyo akawa furaha kwa Mungu. Kwa nini? Hiyo nafsi ya pili ikarudisha ile furaha ya uumbaji wa Mungu tena, kwa sababu wakati huo Mungu alikuwa hana furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile sifa, ibada ambaye Lusiferi alikuwa ndio mkuu wa sifa, na vinanda na makorokoro mengine yote alikuwa ndani yake, alipotupwa ikawa basi walibaki malaika tu. Kwa hiyo sasa Mungu alipoandaa mpango wa kumuumba mwanadamu, na ndio sasa akaweka misingi ya nchi, akaweka kila kitu. Alipomtuliza roho wa Mungu pale, ndio akaamuru iwe nuru. Na ndio maana ukisoma hiyo kitabu cha Mwanzo pale, ili uweze kuthibitisha hilo, ukiangalia pale mahali, kama una Biblia hapo, utaona pale mahali aliposema sura mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe, ameiweka na ai kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameiweka na ai kubwa, na iwe nuru, ndio ikawa nuru. Haleluya. Ndipo Mungu akatenga nuru na giza. Kwa hiyo sasa mwelekeo wa uumbaji ukaanzia pale. Ndipo sasa akatenga, akaanza kuweka mwanga mahali ambapo sasa wanadamu watakuwa, kwa sababu dunia ilikuwa foil, ilikuwa utupu kabisa na ukiwa. Ndipo sasa mazingira ya mwanadamu kukaa yakaanza kutengenezwa, yakafanywa yakawa vizuri, ndipo akampanda mwanadamu pale mahali. Na ndio maana anasema kwamba nalikuwepo na nalihusika wakati vitu vyote hivyo vikifanyika, nilikuwepo. Alafu nikawa furaha yake, kwa sababu aliirudisha tena furaha ya Mungu Baba, kama alivyoirudisha tena furaha ya Mungu katika wokovu alipokuja kufa duniani. Unafikiri ni kwa sababu gani hakukuwa kiumbe chengine dunia mbinguni aliruhusiwa kuja, ama sio kuruhusiwa tu, aliyestahili kuja kukomboa ulimwengu? Kwa sababu yeye Yesu ndiye alihusika na uumbaji. Kwa hiyo anajua namna gani ya kuweza kufanya, jinsi gani ataukomboa ulimwengu wake, ulimwengu ambaye aliufanya aliutengeneza yeye. Kwa hiyo ndio maana wakati kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 inaonyesha ni namna gani ambavyo Mungu alikuwa katika ukiwa. Alafu Biblia inasema kwamba wote walikuwa tusome pale, nifunge sasa hapo, naona siendelee tena. Ufunuo sura ya 5 ili niweze kumalizia hapa. Sura ya 5 mstari ule wa nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba, utaendelea kusoma wewe mwenyewe, tunaona kabisa kwamba kama alivyohusika pale mwanzo, amekuja kuhusika tena pia katika wokovu wetu, kwamba kulikuwa na mbinguni kuna wazee 24, kuna majeshi ya malaika na wenye uhai wale wanne, kuna hao malaika wa sifa, kuna malaika wa ibada, kuna malaika wa kila sampuli, lakini hakuna aliyeweza kufanya hilo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatafutwa nani anayestahili, sio mwenye uwezo, kwamba alikuwa anastahili ni nani. Kwa hiyo katika kutafutwa ndio Biblia inasema kwamba yeye aliye wa shina la Daudi ndio aliyekuwa anastahili. Na kwa nini alistahili? Alistahili kwa sababu alihusika kwenye uumbaji. Kwa hiyo anapokuja kurejesha Ni kwamba anarejesha kile alichokuwa anakijua kwa jinsi gani alikifanya. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja kuleta wokovu hapa duniani, alikuja kurudisha lile kusudi. Nimeshasema hili sana. Alikuja kurudisha lile kusudi la uumbaji wa Mungu, kwa sababu yeye alipokuwa akifanya ule mwanzo, akimuumba mwanadamu pale mwanzo, alikuwa ameweka viwekezo ndani ya mwanadamu huyu. Kiwekezo ambacho aliweka cha hofu ya Mungu, kwamba mwanadamu, yani ile hofu ya Mungu ndani ya mwanadamu ndio inampa mwanadamu kuwa na ibada na Mungu, na ile utashi ambayo inampa mwanadamu kuwa na maamuzi, ambaye maamuzi ya mwanadamu yalinyang'anywa na shetani, na ndio akawa anakokotwa kwenye dhambi. Kwa hiyo sasa nani anaweza kurudisha maamuzi kwa mwanadamu? Ndipo uweze kufanya maamuzi kwamba unarudi kwa Mungu, unamrudia Kristo Yesu, unarudi kwenye ile nafasi yako. Kwa hiyo ni yeye aliyeweka maamuzi ndani yetu, yeye aliyeweka utashi, ile malighafi aliyoitumia wakati wa uumbaji, yeye ndio alikuwa anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaijua, ndio maana Biblia inasema pale kwamba alitafutwa nani anayeweza, nani anayestahili. Kwa sababu pale alikuwa hatafuti mwenye uwezo, anatafutwa anayestahili. Kwa sababu anayestahili ana nafasi ya kufanya kitu kuliko mwenye uwezo. Unaweza ukawa na uwezo wa kufanya kitu lakini ukakosa stahili ya kuweza kufanya. Kwa hiyo Kristo Yesu akawa amestahili kufanya hivyo, kwa sababu kilichokuwa kinarudishwa hapo kwa mwanadamu ni ile malighafi ya hofu ya Mungu ndani ya mwanadamu ambaye ilipotea pale kwenye anguko la shetani, na hiyo utashi wa Mungu ambaye aliweka ndani ya mwanadamu. Utashi huo ndio Mungu alimpa mwanadamu aweze kuchagua anataka nini. Kwa hiyo sasa mwanadamu akachagua mabaya, akaenda zake, akapotea. Hofu ya Mungu Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu, ndio maana kila mwanadamu lazima aabudu. Leo tunaona kwamba kuna dini nyingi zimegawanyika. Watu wanaabudu, mwenye kuamua kuabudu simenti ataabudu, mwenye kuabudu mti ataabudu, mwenye kuabudu mlima ataabudu, mwenye kuabudu ng'ombe ataabudu. Lakini yote hiyo kwa nini wanafanya vile? Ni kutokana na ile roho ya ibada iliyoko ndani ya mtu ambaye inatokana na ile roho malighafi iliyowekwa ndani ya mtu ya hofu ya Mungu. Kwa nini ile malighafi inaitwa hofu ya Mungu? Inaitwa hofu ya Mungu kwa sababu mwanadamu ameumbwa ile malighafi ya hofu ya Mungu ndio inamfanya mwanadamu awe chini ya, awe submissive, yani atiishwe. Ndio inaweka utiisho. Mungu tulivyoumbwa ametupa sisi kutiisha vile ambavyo ametutengenezea sisi, lakini sisi tukiwa tumetiishwa chini yake, kwamba ili niweze kutiisha kile ambacho yeye ameweka kwa ajili yangu, kwanza nijitiishe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 22 anasema 21 mpaka 22 anasema kwamba vile vitu vyote ambavyo mwanadamu alikuwa amepewa vikapotea kwa sababu ya anguko la mwanadamu, vimerudishwa sasa. Vimerudishwa na nani? Na yeye aliyetuumba, akatupa milki, akatupa mamlaka, ambaye ni nuru, ambaye ni Kristo Yesu. Sasa viliporudishwa akasema sasa hivi vitu haviendi mahali, vinakaa chini ya miguu yangu. Umfanye nini? Kwa sababu uliwekewa malighafi ya hofu ya Mungu ili uweze kuwa submissive, ushuke. Ukakataa kushuka, wewe ukainuka, ukaona mapendo kawa juu ya Mungu, ukaacha kusikia kile Mungu alisema, ukafanya unachotaka. Kwa hiyo sasa ili uweze kupokea vile vinavyotoka kwa Mungu lazima urudi pale pale, yani hakuna mbadala, urudi pale pale uwe submissive. Ndio maana Biblia inasema katika mstari wa 22 kwamba vikawekwa chini ya miguu yake Kristo Yesu, vikawekwa hivi vyote vinavyonihusu mimi viliwekwa chini ya miguu yake Kristo Yesu, akavikanyaga. Sasa mimi nataka uhai wangu, mimi nataka maisha yangu, nataka baraka zangu ambazo niliumbwa, nilipewa kabla ya kuumbwa dunia, ambazo tunazisoma siku zote kwenye Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba tukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Nazitaka hizo kwa sababu zilikuwepo rohoni, lakini sijaweza kuzipokea kwa sababu nilianguka, nimetembea kwenye laana ya nani? Ya Adamu. Sasa nimeokoka. Ili kuokoka kwangu kuweze kuthibitishwa na niweze kupokea kile kinachonihusu, lazima nirudi nianguke miguuni kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kinachonihusu mimi kiko chini ya miguu yake, amekikanyaga. So lazima nishuke nianguke chini, na kanisa liko tayari kushuka. Kanisa limeenda likaenda mbali. Ndio maana tunaona kwamba umbali wangu na Mungu unanifanya mimi, inanipa nafasi kubwa, nguvu nyingi natumia ili kuweza kumfanya Mungu aweze kunisikia. Kwa nini? Kwa sababu ule muundo aliotengeneza yeye na jinsi alivyofanya yeye ili vile vyangu viweze kunifikia, mimi siko tayari. Siko tayari kushuka kwake, siko tayari kuanguka kwake, siko tayari kuwa mtii kwake, siko tayari kumsikia. Nataka nifanye ninavyotaka, alafu nataka Mungu anifanyie. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana leo Kanisa linazunguka kwenye nyumba za waganga wa kienyeji waliosimama madhabahuni wamevaa suti, wakiambiwa utapewa hiki, utapewa hiki. Anataka aende akakae pale aambiwe kesho yake ni kitu gani. Kesho yako na hatima yako iko mikononi mwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huwezi kukaa vizuri na Yesu Kristo, hatima yako utaiona. Nimeona watu, mimi nimethibitisha, watu wametabiriwa mambo mengi sana na wamekufa. Wamekufa, hawako, na sisi tunaishi. Ili uweze kuishi na uweze kupokea kile ambacho kinatoka kwa Mungu, be submissive. Anguka chini ya miguu yake Kristo Yesu na utakuwa salama. Kukaa mbali kwako na Kristo Yesu, kukaa mbali kwako na Mungu kutakuzuilia mengi, na ndio maana watu tumeokoka, lakini tunaona kama vile vitu haviendi katika maisha yetu. Tusimame. Haleluya. Wow. Tumkaribie Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu la uumbaji wake, kwa sababu hata alipomuumba Adamu, alipotuumba, alituumba kwa kusudi hilo, kuwa na ushirika na sisi. Na hiyo ndio maana kumkaribia Mungu. Kwa hiyo tusibaki na kusema tumeokoka na maneno ya vinywa vyetu, lakini mioyo yetu tujiungamanishe na Kristo Yesu. Haleluya. Basi tutakwenda jioni ya leo. Mimi hata sijui nitasema nini, lakini mimi niseme tu kwamba mwambie Kristo Yesu, mimi nataka kujiungamanisha na wewe. Nataka kujiungamanisha na wewe kwa sababu miguuni pako pana hazina yangu. Miguuni kwako kuna uzima wangu. Miguuni kwako kuna baraka zangu, kuna uhai wangu, kuna uzima wa milele. Kwa sababu gani? Tunazungumzia habari ya wokovu, kuokoka na kwenda mbinguni. Usiposhuka na kunyenyekea na kuwa submissive mbele zake Kristo Yesu, hata hiyo mbingu hutaiona, maana wenye viburi hawaingii huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twapashwa kuanguka miguuni. Kwa kweli kumwambia tu Bwana Yesu, mimi nataka kujiungamanisha na wewe, kwa sababu leo nimejua kwamba ili niweze kuishi natakiwa niwe miguuni kwako, nianguke miguuni pako. Kwa hiyo nafsi yangu naiangusha hapo chini, ili Bwana ninapoinuka nikainuke na vile ambavyo Bwana umeniwekea. Haleluya. Haleluya. Basi tuimbe tu akapela, tupate nyimbo ya kuabudu kidogo kwa kifupi, alafu tuingie kwenye maombi kwa kifupi.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Sema moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Moyo
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Sema moyo wangu, moyo wangu.
moyo
Nataka,
nataka nifanane nawe Yesu, moyo wa
oh, moyo wangu,
moyo wa moyo wa nifanane nawe Yesu, moyo wa
moyo wangu,
moyo wa moyo wangu, nataka Yesu, moyo wa oh, moyo wa moyo wa oh, nataka nifanane na moyo wa.
tena moyo wangu,
Haleluya. Hebu nitakapokuwa naomba haya utafata, nitakachokuwa nasema utafata. Ukiweka mkono wako kifuani, tufanye neno la ukiri kwa pamoja ili Bwana aweze kutendea. Mkono mmoja nyosha juu, mmoja weka kifuani, kusema Bwana Yesu, niko mbele zako, umeuona moyo wangu.
uona moyo wangu,
Nami Baba nimekusikia leo.
Baba, nimekusikia leo,
Mahali moyo wangu uliko,
moyo wangu uliko nahisi uko mbali nawe,
nahisi uko mbali nawe. Natamani kusogea karibu nawe, nikajiungamanishe na wewe, niweze kuanguka miguuni pako na kunyenyekea mbele zako Bwana, ili Bwana ukapate kuniona na kunitendea.
jiungamanishe na wewe, kuanguka miguuni pako, kunyenyekea
Jioni ya leo Nakusihi Bwana Yesu, kama kuna kitu chochote ndani ya moyo wangu kilichofanyika kizuizi, nisije nikakaa mbele zako, nisije nikaanguka mbele zako, nisije nikanyenyekea mbele zako, nisije kushuka mbele zako.
Kama kuna kitu chochote kilichofanyika kizuizi, sije nikakaa mbele zako, nikaanguka mbele zako, nikanyenyekea mbele zako, sije kushuka mbele zako.
Bwana Yesu, naomba ukaondoe hicho kitu, kiburi kilicho ndani ya moyo wangu,
Ndani ya moyo wangu,
kiburi cha uzima, majivuno, kujiona, kujisifu, kujihesabia haki.
cha uzima, majivuno, kujiona, kuhesabia haki.
Bwana Yesu, naomba ukaniondolee hicho, ukavunje kiburi cha uzima ndani yangu, ukajenge unyenyekevu ndani yangu, ili moyo wangu ukapate kukaa maguuni pako siku zote za kuishi kwangu na hata milele.
Ukapate kukaa
Bwana Yesu, naomba ukanikubali, ukanipokee, ukaanze na mimi, ukanipe maisha mapya katika kukutii wewe, katika kuwa na ushirika nawe, katika kukaa karibu nawe, ili Bwana nikauone uwepo wako, nikauhisi uwepo wako, nikakuone katika maisha yangu, nikakuabudu wewe katika roho na kweli. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako kuanzia sasa. Bwana, nakuomba ukanishike kwa mkono wako, nikakuone katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mshukuru Mungu basi kwa maneno ya kinywa chako. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu jioni hii ya leo. Umesema nasi kwa jinsi ya pekee na kwa jinsi gani ambavyo Bwana twapaswa kukaa mbele zako Bwana, kuwa na ukaribu na wewe mfalme wa amani. Jinsi gani ambavyo Bwana tunapaswa kuambatana nawe, nafsi zetu zikae mbele zako, nafsi zetu zikae karibu na wewe, tukakae kuhama katika kambi tuliyokuwa tumekaa kwa, tugeuke na kukaa karibu nawe Bwana, tukiwa katika kambi yako, ili Bwana yale tutakaoomba Bwana ukapate kutusikia, ukatusikizishe pia yale yatokayo kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako mfalme wa amani, naomba Bwana kila mmoja ukamtendee, kila mmoja ukamtembelee, kila mmoja ukamsimamie Bwana, kila mmoja akauone wokovu wako, kila mmoja akaione neema yako Bwana, tukaone ule uwezo ambaye Bwana uliotupatia, tukafanyika kuwa watoto wako, tukafurahie hiyo nafasi ambayo Bwana uliotupa ya uwana, tukauone wema wako katika uwana Bwana, tukafurahie matunda ya kuwa wana katika madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka. Ninapokabidhi sasa kipindi hichi mikononi mwako, naomba neema yako ikatutoshe na ukaendelee kuwa pamoja nasi. Maombi haya Baba nayafunika kwa damu yako takatifu, nikiagonga muhuri wa Roho Mtakatifu, na yakawe yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi naporudisha kipindi. Haleluya, narudisha kipindi. Haleluya.